Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndiyo. Kwa jina lako?
Jina langu mimi naitwa Limbala.
Limbala. Majina yote mawili.
Mimi jina langu Limbala Edward.
Limbala Edward.
Mchezaji wa nicheza Burundi, Manyema. Wakati ule ilikuwa wa Edubi Runyamira, mchezaji wa Yanga nilikuwa najua ni Edubi Runyamira, ni mchezaji amenivutia sana kabisa.
Edubiri Jonas Runyamira.
Runyamira. Ule ni mchezaji mimi niona katika Afrika Kati na Mashariki.
Kipindi chako anacheza.
Alikuwa ni mchezaji bora sana.
Sisi Tanzania kwenye kizazi chetu tunaambiwa hivyo ni moja kati ya mawinga bora kuwahi kutokea.
Kabisa, ni kweli kabisa, huyo ni mchezaji bora sana, alikuwa kamatiki.
Ndiyo bwana, hapa tumekuja Rwanda, tuambie kuna mechi ya kirafiki katika siku ya Rayon Day ambayo watacheza na Young Africans wananchi wenzako, lakini umeniambia wewe ni mshabiki wa Young Africans, ni kweli?
Kabisa. Mimi ni shabiki wa Young Africa tangu siku nyingi sana. Wakati mimi nilikuwa shabiki wa Young Africa, nimeingia Yanga, nimeipenda Yanga wakati kocha Cedric Kaze alikuwa pale. Pale ndio mimi nilikuwa nakuwa shabiki wa Yanga na mpaka leo hii, siku ya leo. Mimi nashabikia Yanga sana juu Yanga iko na viongozi bora sana katika Afrika hii kuhusu mpira wa mguu. Kiongozi wa Yanga Rais Hersi, Engineer Hersi ni kiongozi bora hapa Afrika kati na Mashariki.
Hersi Said.
Anaanza kuwa number one.
Number one.
Number one kabisa, hana mpinzani. Ni kiongozi anataka kusajili wachezaji na anasajili wachezaji wazuri. Kama msimu huyu kwa kisa amesajili wachezaji, utafikiri kama mwaka jana amekosa kikombe. Lakini amepewa kikombe, lakini akasajili tena zaidi. Yani Yanga ya leo, Yanga ya leo anafanya sasa, akafanya hata timu mbili A na B na zote zikajiqualify makundi, zote zikaenda katika makundi.
Celestine Ecua. Edward. Yani akaweka timu A na timu B.
Juu ukiangalia kila post iko na wachezaji wawili tena wazima wazuri. Kabisa tunamshukuru sana kabisa, alitufanyia usajili mzuri.
Kila nafasi unamaanisha.
Lakini kitu kimenumiza mwaka jana, kimenumiza sana Yanga kutokujiqualify makundi.
Kitu gani kimekuumiza tena? Kuishia makundi.
Lakini na timu walicheza nayo ilikuwa ni mbovu sana, lakini sijui kama ni kitu gani, ikichezea nyumbani, Yanga ikichezea nyumbani haifanyi vizuri.
MC Alger.
Mwaka jana kabisa sikuwa nijue ni problem gani. Lakini Yanga ya mwaka kikombe watabeba kabisa. Bana baba bingwa wa Afrika huu mwaka. Huu mwaka watakuwa bingwa wa Afrika.
Mbona rais wako ambaye unamkubali Engineer Hersi mwenyewe amesema target yao ni kufika hatua ya makundi.
Aha. Target yao ni kufika katika hatua ya makundi, lakini sasa watafika katika hatua ya makundi na kikombe watabeba. Juu sioni timu ya kuwazibia. Sioni timu ya kuwazibia kabisa.
Hata Simba
Tena na huu mwaka Yanga itabeba tena kikombe, bingwa tena huu mwaka wa Tanzania, bingwa wa Tanzania tena NBC Premier League.
wa Tanzania.
Huu mwaka mimi nahakikisha Yanga bingwa tena.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia timu za Tanzania sasa hivi Azam imefanya usajili wa kutisha, Singida imefanya usajili wa kutisha, Simba imefanya usajili wa kutisha, wakiendelea na kambi, na jana kwenye mchezo wao kirafiki wameweza kushinda mabao mawili wakisajili wachezaji kama wakina Sowah.
Hiyo kwa gisi quality ya wachezaji wa Yanga iko tofauti na quality ya zingine maekipe pale. Simba haina quality wa wachezaji kama ya Yanga ilisajili huu mwaka.
Utofauti wake nini quality ya wachezaji wa Yanga?
Unaona Simba inakuwa na wale wachezaji 11 wa kuanza.
First 11.
First 11 bana ni bora, lakini wanakuja kukuomboa kule kufanya kipindi cha pili. Unatona hawana nguvu kama wale walianza mechi. Lakini Yanga ukileta hata mchezaji wa tatu anacheza kama vile ule umetoka. Ule wa tatu anaweza kubadilisha machi.
Na hiyo ndio tofauti yao.
Ndio tofauti yao hiyo. Yanga iko na wachezaji na quality moja ya kiprofessional ya kimataifa.
Kwa hiyo manake prediction yako ni Yanga anachukua ligi ya ndani?
Kabisa. Yanga bingwa Afrika na NBC Premier League.
Do.
Kabisa mimi nakuhakikishia.
Na maneno haya yanatoka kwako mchezaji wa zamani.
Kwangu mimi mchezaji wa zamani kama mimi najua mimi na kuangalia mechi. Natizama mechi, natizama wachezaji, quality alileta na huyu aliuza sajili hawa, afu na compare. Naona Yanga iko juu sana.
Lakini kuna Ahly, Mamelodi ambao wanatumia mabilioni kusajili.
Wale watacheza mpira kabisa, hawatamfaa kitu Yanga kwa huu mwaka huu. Yanga ni ngumu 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 zaidi.
Ndio. Mimi nataka uniambie kwenye mchezo huu wa Rayon Day unaofanyika Ijumaa. Rayon hatuifahamu uzuri ubora wake. Inawezekana imesajili na kuja kukutana na wananchi wenzao, maanake na hao ni wananchi wa hapa. Unadhani mechi hiyo itakuwaje?
Machi itakuwa nzuri sana, lakini Yanga itafunga mechi goli nyingi sana.
Yanga itafunga goli nyingi.
Nyingi ngapi?
Kama 4, 5 zitafika hapa.
Eh?
Goli 5 hapa zitaingia. Kwa hii Yanga naona hii.
Rayon Sports kwa hiyo ina maana hawana timu hivyo?
Wana timu lakini ukikamata ukifananisha na Yanga hakuna nafasi inakutania. Kabisa.
Ndio.
Hakuna nafasi inakutania kabisa.
Sasa mjomba, mimi nataka uniambie wewe wachezaji gani wa Yanga ambao una hamu ya kuwaona katika uwanja huu wa Amahoro Stadium?
Mimi nataka wale wengine wote nilikuwa nishawaona, ndio wakati walicheza na El Merreikh pale Nyamirambo. Yanga inacheza Nyamirambo. Wachezaji wale wapya.
Wale mjomba, uwanja wa Amahoro huo.
wapya, Wale wapya. Wale wachezaji wapya wamekuwa wa Celestine Akua, Celestine Akua, Kauma, Bala Conte.
Ha?
Bala Conte ndio mimi nataka sasa nione macho kwa live.
Kwa namna ambavyo umewafuatilia kwa uchache hao waliosajiliwa, nani unadhani atakliki haraka, unasema huyu unamhakikishia kabisa atakuja kuwapa raha wananchi?
Ule mkongomani ameuza ni Boyeli, ni Boyeli ni nani? Andy Boyeli. Ule na Ecua watafanya vitu vikubwa sana, watatoka top scorer. Watatoka top scorer. Top scorer mwaka kesho huyu NBC Premier League mwaka huyu. Atakuwa katika wachezaji wa Yanga.
Ndio. Ongea.